Ahadi za Mungu? Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani, tunalia asante jina lako, maana wewe ni mwema. Umetuwezesha kufika kanisani mwako. Tazama fundisho ni mbele yetu, utusamee makosa yetu Baba, wale ambao tumewakosea kwa kujua na kwa kutojua, nao uwape roho za kutusamehe, ili Baba fundisho hili lipate kibali mbele ya kiti chako cha rehema. Tunataka tuanze nawe, yale ambayo tatufunulia tuyanene kwa utukufu wako kupitia jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 13.
Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 13 inasema hivi: maana ninajua mawazo ninayowaza juu yenu, anasema Bwana, ni mawazo ya salama, wala si ya mbaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza ninyi. Nanyi mtanitafuta na kuniona wakati mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen.
Amina. Hapa ni ujumbe wa Yeremia. Yeremia alipokuwa akitoa faraja na uhakikisho kwa watu wake katika ziki na kukata tamaa, wakati taifa lake lilikuwa limepatwa na uvamizi na watu walihamishwa. Na kisa hiki kinatufundisha kama tunapashwa kuwa na matumaini na kuomba Mungu. Tunapoomba Mungu, tunamuonesha shida zetu, tunamuonesha mahitaji yetu. Mungu atatuwezesha kwa yote yote ambayo tunaweza. Kuna wakati mtu anafika katika magumu, unajiuliza hii magumu, Mungu, maombi yenye niko naomba Mungu anayasikia au hasikie? Lakini Mungu anaweza sikia, anakuona, lakini muda wa kukujibia kama haiyafika ananyamaza, anaona uvumilivu wako. Hapa Yeremia alipokuwa akiwaombea watu wa Mungu, alikuwa akiwapa na faraja, anawafariji, anaonesha kama yote ambayo wanayapitia Mungu iko naona, lakini Mungu iko na wakati yake ya kuwajibia. Na nawatakia tunapoomba Mungu atupiganie, atatupigania tunapomuomba na kutulinda katika shida ambazo tunazokuwa nazo. Kwa wakati huu ambao tunakuwa ndani, ni wakati mgumu, wakati wa vita, lakini Mungu anaendelea tulinda. Tunapomuomba anatulinda, ndio wana wake, haizi waacha wasipatwe na shida, lakini Mungu anawashindania watu kuingiliwa, watu kuibwa, wengine makazi zilishaisha, lakini Mungu anaendelea tulisha na kazi ya Mungu inaendelea songa mbele. Hapa niko na subtitle ambayo inasema maombi yanaleta mabadiliko. Maombi yanaleta mabadiliko. Mzee utatusomea katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10.
Zaburi 51 mstari wa 10 nasema hivi:
Daudi alipomuomba Mungu akamuomba, akamwambia Mungu alikuwa akisema Mungu amuumbie moyo safi.
Daudi alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa akiongea na Mungu, lakini alikuwa ni haache omba. Kwa nini sisi tuache omba Mungu? Tunapaswa omba hata shida zikuwe nguvu, tunaomba Mungu na Mungu ataendelea tusaidia. Ndiyo hapa wanatuomba kuomba, tuombe, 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 tuombe bila kukoma, na Mungu atatushindania. Maombi yanaweza kuleta mabadiliko ndani yetu ikiwa mitazamo isiyofaa au chuki kuelekea jamii. Kuna jamaa nyingi ambazo zinaweka machuki. Wanasema hapa, wanatuambia kama unaweka chuki, unaweka chuki, hakuna hata siku moja ambayo utaomba Mungu asema atakusikia. Hii fundisho wakati nilisoma nikasikia nimeogopa sana. Nikasikia nimeogopa. Unaweza kuwa hauna roho mbaya na mtu, lakini yeye anaweka chuki, anasema hata siku moja hata kusemesha. Unajiuliza huyu mtu ni mfanyizie. Hizo chuki ambazo zinakuwa katika majamaa. Ukiwa una chuki unamchukia ndugu yako, na mbinguni hautaingia, kwani umekuwa chanzo cha kukua nguzo ya kufungia wengine kwenda mbinguni. Kwani ukisha nichukia roho yangu inanungunika, na mie maombi yenyewe nitaomba Mungu, Mungu hata isikie. Kwa nini tusisikilizane? Kwa nini chuki? Chuki katika waimbaji, unakutana waimbaji wanapingana, unamwambia fanya hiki hapendi. Olie nikifanya umweni natoka katika kwaya hii. Mungu atuwezeshe, kwani hizi siku ni siku mbaya. Atufundishe zaidi na tuweze kubadilika. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 17, Yohana 17 mstari wa 20 hadi 23.
Inasema hivi: wala si hawa tu ninaoombea, lakini wao vile vile watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, ili wote wakae mmoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, wawe mmoja ndani yetu, dunia ipate kuamini ya kama ulinituma. Na utukufu ulionipa nimewapa, wakae mmoja kama sisi tulivyo mmoja, mimi ndani yao na wewe ndani yangu, wakamilike na kuwa mmoja, dunia ijue ya kama ulinituma na uliwapenda kama ulivyonipenda mimi.
Asante. Hapa katika Yohana wanatuambia kwamba Yesu mwenyewe, hii ni ombi ambayo Yesu aliombea wafuasi wake, wanafunzi wake, aliwaombea umoja. Sasa tukiwa tunachukiana, tutakuwa na ile umoja ambayo Yesu alituachia. Wafuasi wa Yesu kwa leo hii ni sisi. Tunapochukiana, kanisa halitasonga mbele. Tunapochukiana, mabadiliko hayatakuwa katika kanisa na watu wa nje watatuona kama hatuko kitu. Hapa Kristo anahitaji sisi kama wafuasi wake tubadilike. Tunapomuomba, tumuomba tupatie nguvu ili tushinde mwovu shetani. Vita ambavyo tunavyo sisi wa Sabato ni vita vigumu sana, lakini Mungu anaendelea sikia maombi yetu. Wakati walikuwa wamesema seme salongo itakuwa inakuwa samedi, watu wengi walianza jiuliza litakuwa namna gani, lakini Mungu kupitia maombi yetu, Mungu alisaidia salongo akaitia dimanche yetu sisi wa Sabato. Ile nayo ni miujiza ya Mungu. Kanisa linaloomba ni kanisa kuchochea umoja. Tunapoomba tunavunjia kwenye kamba moja, Mungu atatusaidia na kanisa itaendelea mbele na nguvu zitakuja Na watu ambao watatuona nje wataona kama sisi ni nuru tunapowaangazia wengine kuja kwa Yesu. Saa zilikuwa zimekimbia sana. Ombi ambayo ninataka waombea, ninataka isoma katika lugha ya Kinyarwanda, inapatikana katika Waefeso 4 mstari wa 3. Mzee atasoma nyuma nikishamaliza soma. Efeso 4 mstari wa 3. Mugire kwihangana, mwihanganirana mu rukundo, mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka, umurunga w'amahoro. Nitakariri. Mugire kwihangana, mwihanganirana mu rukundo, umwete. Mugire kwihangana, mwihanganirana mu rukundo, mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka, umurunga w'amahoro. Mzee utanisaidia uanzie ku mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Inasema hivi: kwa hivi basi mimi mfungwa katika Bwana ninavyostahili mwito mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika mapendo, mkiangalia sana kuchunga umoja wa Roho katika kifungo cha salama. Amina.
Amina. Unaona hapa wanatuambia tu kusema maombi yetu ya kubaliwa mbele ya Mungu. Tusameheane, tuchukuliane na Mungu atatusaidia. Tutaendelesha kazi ya Mungu na jamaa zetu zitakuwa mbingu ndogo. Ninapoelekea mwisho, ninaomba Mzee Ngirinchuti kama iko hapa karibu akuje atuombee ili maneno haya ambayo madogo ambayo tumesikia Mungu atuwezeshe kuyashika na kuyatia katika matendo.
Kwa utukufu wa Mungu tusimame ili tuweze kuomba. Baba yetu mwema, mtukufu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako ambao unaendelea kuwa pamoja nasi. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu usiyelinganishwa na yeyote duniani. Ndiyo maana tunafurahia kwa vile umemtuma mama ili akunenee kwa mchana wa leo. Amenena maneno machache ambayo ametosha katika Biblia, neno lako. Ninakusihi Baba, roho ya kiburi ya kumwangalia yeye na kupuuzia maneno haya uiondoshe katika mioyo yetu. Tuwezeshe kusikia kama ni sauti yako. Tuwezeshe kushinda chuki. Kuna wengine hata tumewachukia lakini hawakutufanya hata chochote. Tunakuomba Baba utupe upendo, umoja na kushirikiana. Ninakuomba nikikusihi kuanzia kwangu na kwa yeyote ambaye anakuinulia moyo wake kwa saa hizi, ombi ambalo ninakuomba utupe Roho Mtakatifu atuwezeshe kubadilika, ili vile tulivyokuwa asubuhi ibadilike kwa sasa, tuweze kuishi kwa umoja, kwa upendo na ushirikiano na kwa huruma. Na wale ambao wanatuona, majirani wenzetu wa kazi, mahali popote, watambue ya kwamba sisi ni wanafunzi wako. Tuna imani ya kwamba utakapotuwezesha kutembea ilivyo mapenzi yako, zingine baraka za aina yoyote ambazo uliahidi utaweza kuzitutolea. Basi sisi wanyonge walio wadhaifu, ambao hata hatujui kile ambacho ni kizuri kwetu, wewe kama Mungu, kile ambacho naona kinastahili kila mmoja wetu mchana wa leo ndicho ututolee, kwa kuwa tunaomba hivyo kupitia uwezo wa jina la Yesu.
Wabariki. Tuonane sabato ingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Amina.